Karibu katika YouTube channel hii ya Director Luke, na leo nakwenda kuongelea kitu kuhusu hatua za awali za design. Hii ni moja ya webinar ambayo nimefanikiwa kuifanya pale Instagram na watu wengi waliweza kujifunza na kujoin, na pia nikakuandalia wewe mtazamaji wa YouTube. Kabla ya kuangalia hatua za awali za design, ningependa utembelee ukurasa wa Digimarket Tanzania. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya marketing upande wa digital, ikiwemo social media marketing, usimamizi wa akaunti zako, lakini pia product advertisement na branding, lakini pia ni brand consultant, lakini pia tunafanya webinars kama hizi na nyingine tofauti tofauti. Mimi ni moja ya content creators na moja ya waanzilishi wa Digimarket Tanzania. Hatua za awali za design. Cha kwanza, tambua design ni nini. Design ni kitendo cha ubunifu cha kutengeneza jambo au kitu. Yawezekana hicho kitu kikawa ni kipya, cha zamani au kinafanyiwa marekebisho. Kwa nini nimeweka makundi matatu katika design? Kwa sababu moja. Ukidesign kitu kipya, maana yake umecombine au umechanganya ideas mbalimbali kutoka kwenye design za watu tofauti tofauti, ikiwemo na wewe na watu wengine, kisha ukatengeneza kitu kipya. Lakini nikisema design za zamani, namaanisha kwamba umekopi au umeigilizia design ya mtu mwingine bila kuifanyia marekebisho yoyote ili ikufae kwa ujuzi wako. Nikisema maboresho namaanisha kwamba umepewa design ya mtu mwingine na wewe ukaifanyia marekebisho bila kuathiri ile asili ya mwanzo ya ile design. Mfano, kampuni nyingi huwa zina logo yao maalum na baada ya miaka huwa wanapenda kubadilisha, lakini hawawezi kuacha ile asili yao ya logo. Kabla hujaanza kudesign, ningependa tuongelee kitu kidogo nje ya mada yetu ya leo ambacho ni elements of design. Hizi elements of design sijajua utazihitaji vizuri, lakini kwangu ni vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie wakati una design. Ukichunguza posters au vitu vilivyodesigniwa mbalimbali vinakuwa na elements ndani yake. Hebu tuongelee upande wa graphics. Katika upande wa graphics, poster yoyote ambayo imeshiba lazima izingatie elements ikiwemo textures, kunakuwa na contrast, lakini pia kunakuwa na background, kunakuwa na color na kunakuwa na vitu vinginevyo. Ipo siku nitakuja na video ambayo itaelezea hizi elements vizuri na matumizi yake, lakini kwa leo twende moja kwa moja katika hatua za awali za design. Hatua namba 1, jua unatengeneza nini. Cha kwanza, kabla hujaanza kudesign, hakikisha unajua unachokihitaji ni nini. Unapofungua programu yako, hakikisha unajua unatengeneza nini kabla hujaanza kudesign chochote kile. Ninapata changamoto kutoka kwa watu ambao wanajifunza wakinieleza kwamba wanapoanza kudesign wana design alafu mwisho wa siku wanafuta kazi. Kwa nini ufute kazi? Usifute kazi yako ikiwa unaanza kudesign, kwa sababu mtu atahitaji kukurekebisha kupitia kazi yako. Na je, kama hauna kazi atakurekebishaje? Na unapofuta unakubali kusurrender kwamba sijaweza hiki kitu. Yawezekana ulibakisha tu hatua ndogo ukarekebishwa na ukagain kitu kipya. Hata mimi binafsi wakati naanza kujifunza design nilikuwa nafuta vitu, lakini baadaye baada ya kujifunza kwamba hupaswi kufuta, nikaacha kufuta. Kwa hiyo baada ya kazi yangu kudesign, nampelekea mtu ambaye anajua designing na namuonyesha, kisha yeye ananipa marekebisho tofauti tofauti. Namba 2, andaa material zako. Baada ya kujua unataka kutengeneza nini, andaa material. Namaanisha hapa labda ni backgrounds ambazo umedownload, textures ambazo utazitumia labda na then downloaded, au picha ambazo umedownload. Mfano, ninaandaa poster ya magari. Nita download picha za magari, picha za vitu vingine, labda mtu anaendesha gari, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha umeandaa material zako zote kabla hujaanza kudesign. Namba 3, uwe na ujuzi na software ambayo unaitumia. Lazima uwe na ujuzi na hiyo software. Mfano, Software ya Adobe watu wengi wanalalamika ni ngumu, na ni kweli Adobe Photoshop ni moja ya software ngumu, hasa ukiitumia upande wa design au Illustrator. Hakuna something easy, lazima ujifunze na upate ujuzi. Hakikisha unazifahamu zile tools. Chunguza watangulizi wako wamefanya nini. Hakikisha unajua watangulizi wako au watu walio design hicho kitu unachokitengeneza sasa hivi, je, wamefanyaje? Chochote tunacho design sasa hivi katika karne hii ya miaka ya 2000 ina uhakika kimesha designiwa au kutengenezwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunachofanya sisi mengi ni maboresho na kuadapt kulingana na vitu vipya ambavyo vinaingia sokoni. Kwa hakikisha unaona watangulizi wako wamefanya nini, then chukua idea zao, combine na yako, utapata kitu kizuri zaidi. Namba 5, chora kazi yako au idea ya kazi yako. Hili ni jambo muhimu sana hasa ukiwa unaanza kudesign. Mara nyingi idea inakuwa kichwani, lakini ukianza tu kutumia Photoshop unakuwa unapatwa na kitu yani kana kwamba unashindwa kujua ufanyeje. Kwa hiyo chora kwanza idea ya kazi yako, mpangilio wa kazi yako unavyotakiwa kuwa. Ukishachora naamini utakuwa na uhakika wa kujua ninafanyeje. Namba 6, anza kazi. Baada ya kufuatilia hizi hatua zote, hakikisha umeanza kazi. Hizi ni hatua zangu za awali ambazo nilikuwa nazitumia sana wakati naanza kudesign, na kwa kiasi fulani zimenisaidia. Unaweza ukacheki katika page ya Digimarket Tanzania na page yangu ya Instagram iamluke23. Zote hizo utaona baadhi ya previous kazi ambazo nimeshazifanya na kazi ambazo nazifanya katika mwaka huu. Lakini pia usisite kunitafuta kwa nambari zangu za simu 0713 540 756 na Halotel 0612 317 135. Zote hizi WhatsApp, ukinicheki WhatsApp zinapatikana na tutapeana ushauri zaidi zaidi. Asante kwa kuungana nami kwa dakika hizi 10 ambazo tumejifunza hatua za awali za design. Ni muhimu sana, na kwa jambo lolote hakikisha umenifollow kwa taarifa na tips nyinginezo zaidi zaidi. Asanteni na alamsiki.